A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tumerejea tena kwa fadhila zake Allah subhana katika darsa zetu katika Masjidu Zainil Abidina ndani ya kitabu cha Bulughul Maram, na tulisimama katika milango iliyokuwa inazungumzia suala zima la itiki, na tulikamilisha babu tadbir. Hivyo leo tutakuwa ukingoni mwa darsa zetu katika kitabu cha Bulughul Maram, tukiwa katika Kitabul Jamii. Kitabul Jamii kimekusanya milango mingi kidogo, kama anavyosema mufassir wa kitabu cha Bulughul Marami Tawdihul Ahkami, anatuambia hadha alkitabu, kitabu hiki cha Aljami jamaa sittata abwabin, kimekusanya milango sita, min adabi nafsi albasharia. Milango yote sita hiyo inahusika na nafsi ya kibinadamu. Mwanadamu anatakiwa kupambika na sifa gani? Kitabu hichi ndiyo kimekusanya milango hiyo. Ahaduha, mlango wa kwanza, al-adabu, suala zima la adabu. Mlango wa pili, albirru wasila, mlango unaoelezea wema na silatul arhami. Mlango wa tatu, azuhudu walwari'u, mlango unaoelezea zuhudi. Zuhudi ni kuipa mgongo dunia, pamoja na kwamba na wewe mwenyewe unaishi katika dunia. Ukiwa katika dunia utatakiwa kufanya kazi, kulima na kadhalika, lakini pamoja na hayo unatakiwa uipe mgongo dunia. Lakini vile vile waraa, waraa ni kujitahidi Muislamu kila anachokula ahakikishe kuwa ni cha halali, kila anachovaa ahakikishe kuwa ni cha halali, kila atakapolala ahakikishe ni pa halali, na kila analolisema ahakikishe kuwa ni la halali. Hiyo ndiyo kitu au neno waraa. Waraa ni kujitahidi kuepuka haramu. Mlango wa nne, atarhibu min masawi il akhlaqi. Ndani ya kitabu Aljamii kuna babu iliyopewa anwani tarhibu ya kuhofisha min masawi il akhlaqi, kwamba Muislamu hatakiwi kujipamba na tabia zilizo mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye tabia zake zimekuwa njema. Mlango wa tano, atarghib Fi makarimil akhlaqi, ni mlango ambao utakuja kuwaraghibisha Waislamu kuwa na tabia njema, tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluqi, ni kumwogopa Allah kwa maana ya takwa na kujipamba na tabia njema. Na mlango wa sita, adhikru wa dua, ni suala zima Muislamu kuwa kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu Subhana, kila wakati anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhana kama kwamba ameweka sharti ya yeye kututaja sisi ni pale sisi tutakapokuwa tunamtaja yeye. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nitawataja. Na bila shaka sisi kumtaja Allah, Allah haongezeki chochote, lakini sisi tukimtaja Allah, Allah akitutaja sisi, kututaja kwake ni rehma, kututaja kwake ni maghfira, kututaja kwake itiku minan nar, kututaja kwake ni neema. Kwa hivyo sisi tunawajibika kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ili yeye atutaje katika nafasi hizo. Shekhe akatwambia wa hadhihi al-abwabu, na milango hii sita, taduru ala tahadhibi nafsi, inazunguka katika kuzilea nafsi, wa iqamati suluki wa tashihi nahaji, na kuzifanya ziwe katika njia iliyo bora na mwenendo ulio bora. Wasayaati bayanu kulli babin fi makanihi, na kila mlango utakuja ubainifu wake mahala pake insha Allah, Mwenyezi Mungu atakapopenda. Tuliwahi kusoma katika darasa zilizotangulia maneno ya mshairi mmoja anayosema, annasu akhlaquhum, watu ni tabia zao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum dhahabu, watu bwana, watu wanajulikana kwa tabia zao. Ikiwa watu zile tabia zao zimeondoka wakachukua tamaduni si zao, basi na hao watu watakuwa wameondoka. Wazanzibari sio kwa maana tu ya kuitwa Wazanzibari. Wazanzibari matendo na tabia zao, ukarimu wao, heshima zao, dini yao. Ukiona hayo yameondoka, basi na Wazanzibari wameondoka, zimebaki frame tu. Na hilo ndio lililopo katika sasa, annasu akhlaquhum fa inhum dhahabati akhlaquhum dhahabu, ikiwa tabia zao zimeondoka, elewa wameondoka na hao wenyewe. Ule ubaiti ni mzuri sana na mrefu, akasema ikiwa ishaondoka hizo akhlaki na tabia zao, basi we simamisha matanga tu, hapo pana msiba. Ndio msiba uliopo leo katika Zanzibar. Tunaanza na babul adabi. Mlango utaelezea masuala mazima ya Muislamu kujipamba na adabu. Tukisoma neno adabu linasomwa bifatihil hamzati waddali, adabu masdaru katika lugha inakuwa ni masdari. Aduba arrajulu bikasiri dali wa dhammiha, aduba na adiba arrajulu idha swara adiban, atakapokuwa huyo mtu ni mwenye adabu, fi khuluqin, katika tabia, au ilmin, au katika ilmu. Qala Ibn Hajari, Ibn Hajari al-Asqalani anasema fil Fathi al-Bari, al-adabu isti'malu ma yuhmadu qawlan wa fi'la, Adabu ni kufanya mambo ambayo mambo hayo yanapofanywa hushukuriwa na kusifiwa mtu kwa tabia njema, kaulan, iwe maneno, wa fi'lan, na matendo. Wa huwa al-akhdhu bimakarimil akhlaqi, na hilo ni kule kuishi na tabia njema. Wa huwa alhadiyu alladhi, na huo ndiyo muongozo ambao kammala Allahu bihi nabiyahu Muhammadan, alimkamilisha nao Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad, hina ma qal, pale Mola aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapo Mwenyezi Mungu amemaliza kila kitu kuhusiana na akhlaki zilizo bora kwa mtume wake. Hakuna kiumbe yoyote min ladun Adam mpaka kufika Nabii Muhammad, mpaka watakaokuja baada ya mtume aliyotamkiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, ukimwacha Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yeye ndiyo aliyesimama katika akhlaki zilizo njema. Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha alipokwenda kuulizwa na maswahaba kuhusu akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye aliwajibu kwa ufupi akawaambia, kana akhlaquhu alquran. Kama unataka kumjua Nabii Muhammad na tabia zake na sifa zake, isome Qur'ani. Qur'ani ikisema hili usifanye, mtume alikuwa hafanyi. Qur'ani ikiamrisha hili fanya, mtume ndilo analofanya. Kwa hivyo akhlaqu rasulina sallallahu alayhi wasallam alquran. Kwa hivyo mtu anayetaka kujipamba na tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa alayhi bitamassuki bilkitabi, anawajibika kukikamata kitabu cha Qur'ani. Hadithi yetu ya kwanza, lakini hadithi hii kidogo itabidi tuchelewe. Hadithi yetu ya kwanza katika babul adabi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi ameipokea Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa ndugu yake Muislamu ni haki sita. Ukiwa wewe ni Muislamu, ndugu yako Muislamu ana haki zake sita, anastahiki azipate kutoka kwako, kama wewe mwenyewe ulivyokuwa unastahiki kupata haki sita kutoka kwa huyo ndugu yako. Yachukue maneno haya, alafu uje kupata ufafanuzi wa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama Waislamu wangelikuwa wanazitekeleza hizo hukuki, kila mmoja anazitekeleza kwa Muislamu mwenzake, bila shaka tunakubaliana sote kwamba ilikuwa mahala penye Uislamu, hapo mahala ni mahala penye amani, hapo mahala ni penye utulivu, hapo mahala ni penye haki, hapo mahala ni penye umoja, hapo mahala ni penye mapenzi. Lau kama kila mmoja katika Waislamu angelitambua haki za mwenzake Muislamu. Na kwa kuwa tunasoma sisi akina baba humu, tukizungumza Muislamu, basi tunarudi hata katika majumba yetu, yule ahali yule Yule ni Muislamu yule. Ukiacha haki za mke na mume, kuna haki hizi ambazo pia na yeye anastahiki azipate kutoka kwako kama Muislamu mumewe, alafu na wewe kuna haki zako ambazo unastahiki uzipate kutoka kwa mke, si katika maana ya daraja ya uke, katika maana ya kwamba yule ni Muislamu. Allahu akbar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema idha laqiyahu, haki ya kwanza Muislamu anapomkuta Muislamu mwenzake, fasallim alayhi. Idha laqitahu, naam, idha laqitahu, unapokutana na Muislamu fasallim alayhi, umtolee salamu, hiyo ni haki yake. Kwa hivyo hata wewe ukirudi nyumbani baada ya kutoka kazini, unamkuta mwenye nyumba ndani, hata kama ulikerwa, hii haki yake kwanza lazima aipate. Assalamu alaikum. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Idha laqitahu, ukikutana na Muislamu mwenzako, fasallim alaihi, mtolee salamu ndugu yako Muislamu. Lakini na huyo aliyesalimiwa tayari imeshatengenezeka haki nyingine kwake, kwamba ni wajibu wake arejeshe salamu kwa aliyemtolea salamu. Wa idha daaka, haki ya pili, ndugu yako Muislamu kakualika, kuna walima wa harusi ya kijana wake, kuna jambo la shughuli nyumbani kwake lisilokuwa shughuli ya maaswi, amekupa mualiko. Akisha kukupa mualiko, faajibuhu, haki yako, haki yake kwako ni wewe kuitika na kukubali mualiko wake, sio khiari. Akisha kukuletea mualiko, cha msingi ni kuangalia, je, mualiko huu kuna mambo yoyote ya kumuasi Allah subhana? Jawabu ikiwa hakuna, kakualika wende msikitini, kuna harusi ya binti yake, faajibuhu, ni wajibu wako wende ukaitike mualiko wake. Kwa sababu gani? Hiyo ni haki yake anayostahiki kuipata kutoka kwako. Lakini jambo la tatu, wa idha stansahaka, kaja kukutaka ushauri, kaja kukutaka nasaha. Hadithi ya Bwana Mtume nyingine inasema ad-dinu an-nasih, dini ni nasaha. Akaulizwa liman? Lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati wa li'ammati almuslimin. Kwa hivyo anapokuja kukutaka nasaha, fansahu, na wewe mpe nasaha, nasaha ambayo kama ikiwa nataka niende nikapose kwa bwana fulani kuhusu mtoto fulani, shekhe, wewe uko maeneo haya ya maharibiko, yule bwana watoto wake wanaoleka, yule bwana mtoto wake fulani anaoleka, nimekuja kukutaka ushauri na nasaha. Fitna ni kitu haramu, lakini hapa unawajibika useme kweli. Kama ile familia haioleki, umwambie ukweli pale hapaoleki. Na kama huyo mtoto haoleki, vile vile umwambie ukweli, mtoto yule haoleki. Hapo huambiwi umefanya fitna, bali umesema ule ukweli. Na mwambie kabisa, hata ingelikuwa mimi au mtoto wangu wa kumzaa, mimi pale nisingelikwenda kumposea. Huambiwi umefitini. Tunafahamiana? Wa idha stansahaka fansahhu, mpe nasaha. Lakini jambo la tano, Wa idha atwasa, akienda chafya, chafya mashuhuri, fahamidallaha, akamshukuru Mungu. Baada ya chafya akasema alhamdulillahi, haki yake anayostahiki kuipata kwa wewe uliosikia chafya na shukurani zake. Mtume anasema fashamituhu, umuombee dua. Wa idha maridha, na akiumwa ndugu yako Muislamu ukapata taarifa, basi fauduhu, nenda ukamjulie hali, ukaone namna gani mwenzio anavyotumwa na Mola wake. Na jambo la mwisho, wa idha mata fattabi'uhu, akifa nenda katika maziko yake ukashiriki kumuombea dua. Hii hadithi rawahu Muslim, ni hadithi sahihi. Ndani ya hadithi hii kuna mambo mengi ambayo Uislamu umeyaelekeza kila Muislamu kumfanyia mwenzake aliye Muislamu. Kuna maelezo mafupi katika sherhe ma yu'khadhu min alhadithi, ad-dinu lislamiyu dinu lmahabbati walmawaddati walikhai. Dini ya Uislamu ni dini ya mahaba, mapenzi, dini ya kupendana, walmawadda, yale mawadda ni mapenzi ya ndani zaidi, walikhai, na ni dini ya udugu. Dini hiyo inahimiza alaiha wayarghabu fiha, inahimiza katika mambo hayo na kuraghibisha. Lidha, kwa sababu hiyo basi, fa innahu sharaa al-asbaba, Uislamu umeshariisha sababu lati ambazo tuhaqiqu hadhihi alghayati sharifa, sababu hizo zikitekelezeka ndio zitahakikisha kwamba haya malengo ya msingi matukufu yanapatikana. Kwa hivyo tumeona kuna mambo mengi. Jambo la pili, assalam, kutoleana salamu. Hadithi imekuja kuhimiza kutoleana salamu. Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastaanisu. Jambo la kwanza, mupige hodi, musiingie katika majumba yasiyokuwa yenu mpaka kwanza mupige hodi. Watusallimu ala ahaliha, alafu muwatolee salamu wakazi wa majumba hayo. Aya nyingine imekuja, fa idha dakhaltum buyuta, mukiingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, ndani ya nyumba hamna mtu yoyote, ukiingia basi sema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kwa maana usiingie tu, tahiyatan minallahi min indillahi mubarakatan tayyibatan, ni mamsikizi yaliyo bora, yaliyo bora, yaliyobarikiwa tena mazuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeelekezwa idha daaka faajibuhu, akikualika unatakiwa uitike wito wake. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema walakin idha duitum, pale maswahaba walipokuwa muda mwingi wanakwenda kukaa nyumbani kwa Bwana Mtume, toka panachaguliwa mchele mpaka mchele unapambiwa mpaka panapakuliwa, wao wanazungumza kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume ni baba, Bwana Mtume ni mume, Bwana Mtume ni mlezi.
Kwa hivyo anashindwa hata kupata nafasi ya kuzungumza na ahali zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hili akaliona, akawakataza maswahaba wasiwe wanahamia kwa Bwana Mtume kwenda kukaa muda wote mpaka Mtume anashindwa kutekeleza majukumu yake ya kifamilia. Sasa ndiyo akawaambia, walakin idha duitum, mukiitwa nyumbani kwa Bwana Mtume, fadkhulu, ingieni nyumbani mwake. Fa idha taimtum, mkisha kula, fantashiru, nendeni zenuni tena, msikae hapo hapo mpaka mwenye nyumba akashindwa kuzungumza na wenye nyumba. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume pia, faman duia, mtu yoyote atakayealikwa, falam yajib, ikawa hakwenda katika mualiko huo bila ya sababu ya msingi, faqad asa Allaha wa rasula, huyo mtu atakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini jambo la tatu tumeambiwa kupeana nasaha, idha stansahaka fansihahu, anasema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu, kwa hivyo lazima wasaidiane. Wakala an akhlaqil anbiyai, akasema Mwenyezi Mungu kuhusu tabia za manabii alayhi salatu wassalam, wa ana lakum nasihun amin. Mitume walipokuwa wanawalingania watu walikuwa wanamwambia maneno haya, nayasema haya kwa sababu ya kukutakieni kheri. Na hadithi inathibitisha hilo, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Jambo jengine, idha atwasa fahamidallaha, akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa kumuombea dua. Ai idha atwasa ahadukum faliyaqul alhamdulillah waliyakul lahu akhuhu, na ndugu yake amwambie huyo aliyesema alhamdulillah, yarhamkallah, Mungu akurehemu. Waliyaqul, alafu aliyoombewa dua na yeye aseme yahdikumullahu wa yuslihi balakum, Mungu awape hidaya na awatengenezee mambo yenu. Lakini jambo la tano, idha maridha, anapoumwa mtu tumeambiwa na Mtume, fauduhu, nenda ukamjue hali. Hadithi nyingine imekuja, mami muslimin yaudu musliman, hakuna muislamu anayekwenda kumjua hali muislamu mwenzake maridhan ghudwatan, asubuhi, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa anaombewa msamaha na malaika 70,000 hata yumsia. Yani ukenda kumuangalia mgonjwa, awe wa nyumbani awe wa hospitali, asubuhi kuna malaika 70,000 Mwenyezi Mungu amewaandaa wakuombee msamaha wewe. Na ukienda kumuangalia mgonjwa wakati wa jioni, Mungu amewaandaa malaika 70,000 wakuombee dua wewe mpaka kupambazuke, wa asubuhi mpaka jioni na wa jioni mpaka kuche. Haya yote yameletwa kuraghibishwa ili sisi tupendeleane kheri. Kwa ufupi, katika mlango wa adab tumeanza na hadithi inayozungumza kwamba kila Muislamu kwa ndugu yake Muislamu ana haki za msingi sita. Kwa hivyo ishi na Waislamu wenzio ukihakikisha kwamba hizi haki sita wanazipata hao ndugu zako Waislamu. Na kama tulivyosema, suala hapa ni Uislamu.
Basi hata ndani ya nyumba, hata kama umechukia, hata kama umekerwa, bado hizi haki za msingi zipatikane, kwa sababu ni haki yake ndugu yako Muislamu. Hadithi yetu ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, undhuru ila man huwa asfala minkum, katika maisha yenu kihali, kimapato, muangalieni yule aliyo chini kuliko nyinyi kihali, aliyo chini kuliko nyinyi kiilmu, aliyo chini kuliko nyinyi kinafasi. Wala tandhuru, wala msimuangalie ila man huwa fawqakum, yule aliye juu yenu katika hizo hali zote. Fahuwa, hili suala la kumuangalia aliyo chini yako, ajidaru, litapelekea kwa ukaribu zaidi, alla tazdaru ni'matallahi alaikum, musizikanushe na kuzikufuru neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha. Ukimuangalia mtu aliyo juu yako, hizi neema alizokupa Mwenyezi Mungu hutoziona na hutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wewe kama unapata mashelisheli ya kuchemsha, saa 2 yashachemshwa, watoto saa 3 washakunywa chai, usimuangalie anayekula mkate uliotiwa jamu na siagi. Ukimuangalia huyo, hata hii neema ya mashelisheli hutomshukuru Mwenyezi Mungu kakustiri kwa watoto wako. Badala yake utakufuru neema hii. Kumbe kuna watu huko chini yako wanakula mlo mmoja, yani yeye kama mchezaji namba 6 vile, cha asubuhi hana, cha jioni hana, anakula hapo katikati, haondoki katika lile dimba la uwanja pale. Yeye ni namba 6 tu maisha yake yote, na watoto wameshazoea kuchezeshwa namba 6. Umefahamu? Sasa undhuru, mafunzo, maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waangalieni ila man huwa asfala minkum, wale walio chini yenu kihali. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, musiwaangalie wale walio juu yenu kihali. Fahuwa, kule kuwaangalia wa chini, ajidaru, kutapelekea alla tazdaru ni'matallahi alaikum, musizikufuru na kuzikanusha neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwapo juu lenu. Hadithi iko wazi, na hivyo ndivyo tunavyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya tatu, wa anin Nawas ibn Sam'ana radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anil birri, kuhusu wema. Ya Rasulallahi, wema ni nini? Au wema nifanye nini? Au wema nitaujuaje? Wal ithmi, madhambi ni nini? Au madhambi nitayajuaje kwamba haya ni madhambi? Faqala, Mtume sallama akasema, kipimo cha wema na madhambi ni hichi: albirru, wema, husnul khuluqi, ni mtu kujipamba na tabia njema. Tabia njema ni wema kwa ujumla wake, na tabia njema zinajulikana. Mtu hawi muongo mwenye tabia njema, mtu hawi mtukanaji mwenye tabia njema, mtu hawi mdanganyifu mwenye tabia njema, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo wema, husnul khuluqi, ni tabia njema. Wal ithmu, na madhambi, Mahaka fi sadrika, ni jambo lolote lile ambalo linatia mashaka katika kifua chako. Hili jambo vipi? Linakutia mashaka, hilo jambo hilo litakuwa lina jambo. Lakini alama kubwa zaidi, wakarihita an yattalia alaihi nnasu, ukawa unachukia ilo jambo wasijue watu kwamba wewe unahusika nalo. Jua jambo hilo lina madhambi. Ndio maana rushwa inakuwa kificho ficho, sio? Uchawi unakuwa kificho ficho, sio? Zinaa inakuwa kificho ficho, sio? Wizi unakuwa kificho ficho, sio? Kwa sababu jambo la madhambi lolote nafsi yako haipendi mtu mwingine ajue, lakini jambo lolote lililo zuri kibinadamu, nafsi inataka watu wajue wewe unafanya nini, wewe una nini. Nafsi siku zote huwa inataka hivyo. Lakini ukiiona nafsi yako jambo fulani ndani ya moyo wako lina mashaka na wasiwasi, wala usiende ofisi ya mufti kuuliza. Ndiyo Mtume akasema katika riwaya nyingine, wa in aftaka nasu wa aftauka, hata kama watu watakutolea fatwa itakuwa nyongeza tu, lakini fatwa ni hii: albirru husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihita an yattalia alaihi nnasu, na ukawa hupendi watu wajue jambo lile. Tunafahamiana eh? Tayib, haya ndiyo maelezo yaliyomo katika hadithi hii. Alhadithu yashtamilu ala tafsiri lafudhaini, ina tafsiri ya matamshi mawili, albirru walithmu, wa hadha ma'nahuma. Albirru, qala Ibn Rajab, albirru yadkhulu fihi jami'u taati, wema zinaingia twaa zote, albatina za ndani huko, kalimani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wa taati dhahira, na twaa za dhahir, ka infaqil amwali, kama kutoa mali katika wajihi za kheri, fima yuhibbuhu Allah, wa iqamati salati, kutekeleza swala, wa itai zakati, walwafai bil ahadi, wasabri ala alaqdari, kuvumilia kadari za Mwenyezi Mungu, kalmaradhi walfaqri, wa ala taati kasabri ala liqai ladui, na kama twaa ya kusubiri kwenda kukutana na maadui katika uwanja wa mapambano. Na hizo ndiyo sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini ithmu huwa ma athara fi suduri wajaa dhayiqan wadtiraban falam yansharihu lahu sadru maa hadha fahuwa inda nnasi mustankaru bihaithu yakrahunahu inda itilaihim alayhi. Jambo hili ndiyo jambo la madhambi ndani ya kifua chako, halikupi furaha, lakini halikadhalika watu wakiliona haliwapendezi, na wewe mwenyewe ndio hutaki watu wajue, kwa sababu watu wakijua utaonekana kuwa si mtu mwenye maana. Hadithi yetu ya nne, wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, idha kuntum thalathatan, mukiwa watu watatu katika adabu na tabia njema, fala yatanaja thnani, wasivutane mkono watu wawili wakenda kunong'ona, duna al-akhari, wakamuacha yule watatu. Kibinadamu yule watatu atajihisi kwamba hii siri maana yake ninasemwa mimi na sijui nitakuwa ninasemwa nini. Kwa hivyo Mtume sallama anatufundisha adabu.
Idha kuntum thalatha, mkiwa watu watatu pamoja, fala yatanaja thnani, wasinong'one watu wawili, duna al-akhar, yule watatu wakamtenga. Hata takhtalitu binnasi, kama mnataka kunong'ona nyinyi watatu musinong'one kwanza mpaka mchanganyike na watu wengine. Mukisha kuchanganyika na watu wengine ndiyo mkamate yule unayetaka kunong'ona naye. Min ajili, kwa ajili, anna dhalika yuhzinuhu, suala la kumtenga yule watatu mukanong'ona wawili peke yenu, yule litamhuzunisha, na Uislamu hautaki kumhuzunisha Muislamu mwingine. Kwa hivyo Mtume anatufundisha adabu hizo. Tayib, muttafaqun alaihi wallafdhu limuslim. Hapa katika sherhe anatuambia, nachukua moja, wa minatanaji lmakruhi, na katika minong'ono iliyochukiwa, an yatakallama bilughatin, ni mtu na mtu kuzungumza lugha la yuhsinuha thalithu, yule watatu haijui, alladhi maahuma, ambaye yuko pamoja nao. Siye tusiyosoma ikawa twajua Kiswahili, lakini kaja bwana Mmanga kakutana na huyu rafiki yake pale pale wanaupiga umombo. Maana yake hao hata kama tumekusanyika pamoja, lakini wanazungumza kimombo kwa lengo la kunificha mimi. Ndiyo yale yale ya kumshika mkono kwenda kunong'ona naye, wakaniacha mimi nikiwa peke yangu, linanihuzunisha. Sawa. Tayib, sio kizungu tu, hata lugha ya kwetu kae. Unajua Shahrani hajui, lakini wewe ukamkuta ndugu yetu ukawa unachoea naye. Sasa mimi ushaniacha, najua huku nataka kuuzwa nini au imekuwaje, mboni sijiamini amini. Kwa hivyo usinitie mashaka na wasiwasi, maadamu mimi siijui lugha ile na tuko mimi na nyinyi tu wawili pale au watatu, maana yake usije ukazungumza lugha hiyo, utanihuzunisha. Sawa. Ukienda nyumbani nenda kachoe tu. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yuqimu rajulu rajula, mtu asimsimamishe mtu mwingine, min majlisihi, kutoka katika majlisi huyo mtu kashaka, lakini yeye akaja akajiona kama bora zaidi. Bwana wewe inuka akae pale, akaja akakaa yeye hapa. Umwinyi kama huo tusifanyiane, tumefahamiana eh? Thumma yajlisu fihi, kisha akakaa yeye. Walakin tafassahu, lakini peaneni nafasi. Watawasau, ina maana moja eh? Kwamba peaneni nafasi muene, lakini isitokee mmoja kumuinua mwingine ili akae yeye. Hiyo siyo katika nidhamu. Katika tafsiri hapa anatuambia hadha alhadithu fihi adabani, ziko adabu mbili min adabil majalis. Alawalu annahu la yahillu lirrajuli an yuqima arrajula alakhar, si halali kumuinua mwingine min majlisin, katika kikazi, sabakahu ilaihi qabla, alitangulia kukaa huyo mwingine. Thumma yajlisu fihi, kisha akae huyu anayemuinua mwenziwe. Faman sabaka ila mubahin fahuwa ahaqu bihi, atakayetangulia mahala yeye ndio mwenye haki zaidi. Man sabaka ila ma lam yusbaqu ilaihi fahuwa lahu. Ikaja hadithi inasema hivyo, atakayetangulia mahala ambapo hakutanguliwa Huyo ana haki. Sawaun kana almuqimu wajihan, ili neno la kuzingatia sana, sawa sawa, hata kama huyo anayetaka kumsimamisha mwenziwe ni kiongozi, labda huyo mtu mwenyewe aamue amekuja huyu kwa heshima yake, mimi ninainuka akae huyu, lakini sio haki kumuinua aliyotangulia kukaa, hata kama aliyekuja wajihan. Mtume sallama alikuwa anakaa pale inapomalizia baraza ya wale aliyowakuta. Alikuwa hamuinui Abubakari au Omar, inuka nikae mimi. Hakuwa anafanya hivyo. Na hakuna aliyewajihan katika dunia, aliye mtukufu, aliyo kiongozi katika dunia kumshinda Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndiyo anatuelekeza hivi. Kwa hivyo ili pasipatikane ule unyonge, ndio nimeinuliwa, basi kama kuna mtu anataka kuja Zainul Abidina, bora mtuwekee alama eneo hili, musikae, kwa sababu isipatikane ule uharamu wa kumuinua mtu kumweka mtu mwingine. Tunafahamiana? Tuwekee kamba mwalimu, eh? Athani, adabu ya pili, inna almutaayyana ala alhudhuri an yatafassahu lilqadimi hatta yujadu lahu makanan bainahum, inavyotakiwa wale waliotangulia kukaa watoe nafasi ili wale wanaokuja na wao wapate nafasi, sio ainuliwe mtu. Ndivyo alivyotwambia Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum, toeni nafasi, toeni nafasi, Mungu atakupeni nafasi. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha akala ahadukum ta'ama. Katika adabu za chakula, adabu za kula, mmoja wenu akishakula chakula akashiba au kimemaliza, fala yamsaha yadahu, asipanguse, kwa maana asikoshe mkono wake, hata yalaqaha, mpaka kile chakula kilichobakibaki chenga chenga zile katika mkono wake azirambe. Asifanye israfu ya kuona hajali, alafu kile chakula akakitia katika maji, alafu kikenda kumwagwa katika sehemu isiyokuwa safi. Kwa hivyo akila mtu chakula ameshiba au kimemaliza, asiende akautia mkono wake katika maji kuukosha, hata yalaqaha, mpaka kwanza aurambe ule mkono wake, au yuliqaha, au aulambishe kwa mtu. Shafahamisha shiba mwanangu, ramba mkono. Lakini kinachozingatiwa chakula kisije kikaharibiwa, eh? Ni katika masala ya adab katika chakula ndipo unapouona Uislamu umekamilika, Uislamu umejaza adab na heshima na utu. Hakuna dini yoyote itakayofikia katika ustaarabu uliobebwa na Uislamu. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anaelekeza katika namna ya maamkizi, anasema liyusallimi saghiru, mtoto mdogo akikutana na mtu mzima, mtoto mdogo ndio atoe salamu ala alkabir, kumsalimia mtu mzima. Walmaru, na mtu anayepita, ala alqaidi, Awasalimie au amsalimie aliyekaa. Tuko njiani hapo tumekaa, akipita mtu yule anayepita ndio anayestahiki zaidi kututolea salamu sisi, sio sisi tumtolee salamu yeye. Walqalilu ala alkathir, na wachache wawatolee salamu watu wengi. Watu wachache wawatolee salamu watu wengi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin, warakibu, na mtu aliyepanda chombo, kama ni mnyama, kama ni baskeli, hata gari la ng'ombe, amsalimie nani? Ala almashi, anayetembea kwa miguu, kwa sababu aliyepanda kihadhi yuko juu, ili kumpa uchangamfu huyu anayetembea kwa miguu, salamu itoke kwa aliyomo ndani ya Prado, au sio? Akitoa yule kumsalimia huyu, atajihisi na yeye huyu bwana kanijali. Lakini ikiwa salamu inatoka kwa huyu mdogo kila siku, unabahatisha, sijui imepokelewa humo ndani ya vyoo vya giza, kama haikupokelewa isiwe hivyo. Yule mwenye lile gari aliyopanda ndio afungue kioo, salamu alaikum bwana. Iwe hivyo. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza katika jumla ya adabu. Na mtu ni adabu jamani, sio kitu. Mtu ni adabu kwa maana ya heshima. Mtu ni heshima, sio kuwa na mali, kuwa na utajiri, kuwa na cheo, kuwa na madaraka. Kama huna heshima, basi wewe huna thamani, huna thamani, huna thamani. Mtu ni heshima. Tunafahamiana? Kwa hivyo mtu apiganie heshima yake. Mtaani linda heshima yako sana sana, pigania heshima yako mtaani iwe sawa, watu wawe wanakuheshimu. Lakini watu hawakuheshimu kwa bakora, watu wanakuheshimu kutokana na wewe unajiheshimu na kuwaheshimu wale watu. Kwa hivyo pigania sana katika mtaa unaoishi, kwanza uwe na heshima, watoto wa kuheshimu, akina mama wa kuheshimu. Na wanasema watu, ukiheshimiwa na akina mama basi wewe unajulikana kweli wewe mtu wa heshima. Ushafahamu? Sheikh Shahrani anakuja kusomesha hapo, ukimsikia mwanamama anaanza kudogoa, Shahrani naye kuwa shehe, basi anza kuwa na wasiwasi. Umefahamu? Akianza kusema hivyo tu kuwa na wasiwasi. Mbona huyu kasema Shahrani kuwa shehe vipi? Walikutana katika maeneo nini? Pengine kashategwa huyo. Kwa hivyo linda sana heshima yako. Heshima yako kwa watoto wadogo wa kuheshimu, kwa akina mama wa kuheshimu, wajane wa kuheshimu, watu wazima wa kuheshimu, ndio wewe unakuwa mtu. Tunafahamiana eh? Tayib. Liyusallimi saghiru ala alkabir walmaru ala alqaid walqalilu ala alkathir. Wachache wawasalimie walio wengi, lakini riwaya ndio hiyo, warakibu ala almashi, na aliyepanda amsalimie anayetembea kwa miguu. Shafahamu eh? Tukisema kwa mfano nyumba yangu mimi hapo iko hivyo hivyo, haina ua, haina fensi, haina nini, umefahamu? Nyumba ya jirani yangu imezungushwa kila kitu, mpaka askari wa moto wamewekwa juu kule. Ushafahamu eh? Sasa ili kupata urahisi mimi na huyu jirani kuwa tunazungumza, unafikiri nitoke mimi kwenda kwake au atoke yeye kuja kwangu? Ndio pata kuwa urahisi mimi wa kuweza kuzungumza naye yule. Bila shaka atoke yeye anifate mimi. Mimi ninaogopa hata kuingia ile nyumba. Lakini yeye akija kwangu akakaa katika matofali kama mimi, tukapiga histori pale, bwana vipi hali salama? Basi kila siku mahali moja kukusalimia mimi tu bwana.
Ushafahamu eh? Atakuhimiza na wewe uende kwake kwenda kumsalimia. Lakini kama hana uzoefu huo, akitoka anapiga honi tu pa pa pa, mlango unafungwa, akiingia pa pa pa, mlango unafunguliwa. Huwezi kuwa na mawasiliano na huyo kama hajajishusha yeye mwenye uwezo kwako wewe uliye wa chini. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu tunapasa kuangalia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanadamu, lakini maelimu yote haya ilikuwaje? Ni lazima tu uwe wahaye, ni lazima tu wama yantiqu anil hawa in huwa, lazima iwe hivyo, haiwezekani. Kila utakakokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kashapita, na aliyoyaeleza yeye ndio bora kuliko atakayoyaeleza mtu mwingine yoyote mpaka dunia itamaliza. Subhanallah. Yujziu anil jamaa, anawatosheleza watu wengi, idha marru, pale watakapopita, an yusallima ahaduhum, kutoa salamu mmoja wao. Yani wako watu wengi wanapita watu 10, 15, wametukuta tumekaa, simesema wanaopita wasalimie waliokaa, basi wale watu 10, 15, salamu ya mmoja wao tayari wote wale wameshatoka katika ule usuna wa kulazimika kutoa salamu. Na hapa tuliokaa sisi wametoa salamu wale, akajibu mmoja wetu, tayari ameshatutosheleza sisi wengine, kama hatukujibu hatutopata dhambi. Sawa, ndio yujizi anil jamaati idha marru, anatosheleza kuwatosheleza watu wengi watakapopita, an yusallima ahaduhum, kutoa salamu mmoja wao. Wayujizi anil jamaati, vile vile anatosheleza kuitoshelezea jamaa ya watu wengi, an yarudda ahaduhum, kujibu salamu mmoja wao. Basi. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume ametuambia na kutuelekeza, la tabda'u lyahuda, musiwaanzie Mayahudi wa Naswara na Manaswara bisalami, musianze nyie kuwatolea salamu makafiri hawa wa aina mbili Mayahudi na Manaswara, mkawakuta assalamu alaikum bwana. Kafiri hatolewi salamu. Umefahamu eh? Kulikuwa nchi moja, alikuwa kiongozi mmoja sio Muislamu, akawa anatembelea nchi moja ya Waislamu wengi. Sasa wale watu wakikusanyika, bwana mkubwa huyo sijui alijua, ikawa yeye ndo anatoa salamu, assalamu alaikum. Basi watu kwa shangwe zote wanaruka, wa alaikumussalam. Haramu. Umefahamu? Salamu kumjibu kafiri wa alaikumussalam, na ni haramu wewe kuanza mwanzo kumtolea salamu kafiri. Akikutolea wewe salamu unatakiwa umjibu vipi? Msikilize Bwana Mtume, la tabda'u lyahuda wala naswara bisalami, musiwaanzie Mayahudi na Wakristo kuwatolea salamu. Salamu ni maamkizi ya Kiislamu, wanaombeana dua kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum, amani ziwe juu lenu, na nyinyi wa alaikumussalam, na juu lenu ziwe amani pia. Wa idha laqitumuhum fi tariqin, na inavyostahiki tukiwakuta Mayahudi na Manaswara katika njia, Mtume anasema fadtaruhum ila adyaqihi, walazimisheni wao ndio wakupisheni njia, nyie ndio watawala. Umefahamu? Leo hili unaweza ukaliona tunaweza wapi? Ndio hatuwezi, kwa sababu si tumetoa nafasi wenyewe. Ushafahamu eh? Wewe ukiwa unacheza timu yako ya daraja la kwanza, Lakini mkaamua na timu ya kombaini ya wapi ya fuoni, ikawa nyie hamipigi mpira kwenda golini, si watakufungeni tu. Hata kama timu yenyewe mbovu watakufungeni. Ushafahamu? Mwisho tena mjitetee, manake ilikuwa mazoezi tu yale, tunachangamsha mwili tu. Ushafahamu? Ndio sasa hivi tunajitetea, manake tuko nchi moja eh? Kafiri kafiri tu. Basi la kusikitisha zaidi, wanaweza wakawa huyu Muislamu huyu kafiri, wako katika nafasi fulani, basi wallahi waadhini maimamu watamwacha yule Muislamu mwenzao. Nikisema hivyo wewe si ushajua mpaka niseme nini hapo? Watamwacha Muislamu mwenzao hivyo, alafu anakuja kulalamika tena, manake bwana makafiri aka kazi hiyo si umefanya mwenyewe. La tabda'u lyahuda wala nasara bisalami, Mayahudi na Manaswara salamu wala deki. Mtume anakataza tusiwaanze wao. Ushafahamu? Wa idha laqitumuhum fi tariqin, na mukikutana nao njiani hawa, fadtaruhum ila adyaqihi, walazimisheni wao wapite katika zile sehemu zenye kubanabana za shida, wakuchapukieni nyinyi, nyinyi ndio mabwana. Lakini sio leo tena hilo, shafahamu eh? Leo ukimkuta yeye ndo unampigia saluti, au sio? Wanasema ukitoa nafasi watu wataichukua. Sawa. Haya, akhrajahu Muslim. Wa an Ali radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu qala idha atasa ahadukum falyaqulil hamdulillah, aseme alhamdulillah. Waliyakul lahu akhuhu, na yule ndugu yake aliyemsikia akienda chafya na kusema alhamdulillah, aseme yarhamukallah. Fa idha qala lahu yarhamukallah faliyakul lahu yahdikumullahu wa yuslih balakum, na mambo yenu Mwenyezi Mungu ayatengeneze. Sasa riwaya ya hadithi tuliyotangulia hapo kabla kwamba makafiri hawaanziwi kutolewa salamu. Kwa nini? Alislamu ya'lu, Siku zote Uislamu unatakiwa uchukue nafasi ya juu, wala yu'la alaihi, Uislamu haukaliwi juu. Sawa. Hadithi hiyo ya Bwana Mtume imekuja katika Sunani Daraqutni min hadithi Aidh al-Muzani anna an-nabiy sallallahu qala al-islamu ya'lu wala yu'la, Uislamu utawale usitawaliwe, Uislamu uheshimiwe usiheshimu, Uislamu unyenyekewe usinyenyekee, ili mradi Uislamu nafasi yake iwe iko juu eh? Bali makafiri wana hukumu yao inayowahusu katika salamu. Sawa, akitoa salamu assalamu alaikum, assalamu alaikum, kama rahmatullahi wa barakatuh akifika huko, sisi tunasema wa alaikum, wa alaikum, bas hatufiki wa alaikumus salam. Wanawazuoni wengine wamesema hata hiyo wau tusiweke. Wanasema tusemeje? Assalamu alaikum, tuseme alaikum. Hiyo alaikum sio dua, sawa eh? Ehe, hivyo ndivyo tulivyoelekezwa Uislamu unapotolewa salamu na asiyekuwa Muislamu, tuseme hivyo. Hadithi ya Mtume inasema hivyo, idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum, wakikusalimieni ahlul kitab nyie semeni wa alaikum bas. An Ali radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu, la yashrabanna ahadukum qaima, mmoja wenu anapotaka kunywa, iwe maziwa, iwe soda, iwe maji, asinywe katika hali ya kuwa amesimama, labda iwe kuna dharura, lakini katika adab mtu asinywe hali ya kuwa amesimama. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu, idha ntaala ahadukum, akivaa viatu mmoja wenu, faliyabda bil yamini, kuvaa viatu aanze mguu wa kulia. Wa idha nazaa, anapovua viatu, faliyabda bishimali, aanze mguu wa kushoto, ule wa kulia ndio amalizie. Katika jambo la kheri aanze mguu wa kulia, katika lile jambo la kuvua nguo sio la kheri, aanzie mguu wa kushoto, kama vile anavyokwenda mtu msalani. Sawa. Walitakuni lyumna, uwe mguu wa kulia, awaluhuma tunalu, ndio wa mwanzo wa miguu miwili kuvaliwa, wa akhirahuma tunzau, na ndio uwe wa mwisho kuvuliwa. Tayib. Hadithi yetu inayofuata pia ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu, la yamshi ahadukum fi na'lin wahidin, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja. Ndio yale ya kuonekana punguani mtaani, eh? Unatoka ndani ya nyumba yako mtu mzima, unatoka na kipensi cha kulalia ndani huko, unapita mwenyewe unajidai kufagia fagilia nyumba yako, lakini umevaa kipensi huko. Ukiinama mpaka karibu ya makalio yanaonekana huko nyuma. Hiyo si katika adabu. Na watu watasema, watoto watasema, yule mzee ukipita pale yuko uchi. Umefahamu? Isiwe hivyo, ujiheshimu hata ndani ya nyumba yako, pamoja na kwamba mule ndani si ushakuwa ndio yuko mke, lakini mule ndani maadamu mshakuwa na watoto, usipendelee kuvaa upande wa kanga. Kama upande wa kanga, vaa chumbani, watoto wasikuone na upande wa kanga. Ushafahamu? Wao wanaweza wakatoka wakakaa katika mtofaha hapo. Jana baba baada ya kutoka msikitini kavaa kanga. Sasa unaonaje maneno kama hayo? Kama una chumba chako kina kila kitu huko huko huko, hata kama usivae kanga usivae nini, mnaweza mkacheza nage kutokea chooni mpaka kule kitandani, hakuna tatizo. Umefahamu? Uko cheza nage, lazima ucheze nage ndani ya nyumba yako, eti bwana kama marede mdako cheza lakini isiwe tena na watoto wako wa kike mwenyewe ndio unajiona ushashamii tena uko ndani mwenyewe na upande wako wa kanga, si katika adabu. Au umevaa kipensi cha kulalia unakaa na watoto wako ukumbini unaangalia TV, si adabu. Vaa shuka, tafuta seluni yako ya kuvaa ukiwa nyumbani mwenyewe, unakaa na watoto wako ukumbini, lakini usivae vile vibukta vinavyouzwa shilingi 2000 3000 ukakaa na watoto wako pale mipaja nje. Hiyo sio katika adab. Sawa eh? La yamshi ahadukum fi na'lin wahidin, asitembee mmoja wenu na kiatu kimoja. Waliyuni'iluhuma, avae viatu miguu yote miwili jamia, au liyakhla'ahuma jamia, au avue vote. Kama kiatu kimoja kishakatika, basi vua vote ukanyage chini, lakini usitembee na kiatu mguu mmoja. Watoto, yule babu kavaa kiatu mguu mmoja, wenzio wataliona sio kwamba wewe umepata dharura, watakuona na wewe kumbe hauna maana. Umefahamu eh? Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allahu, Mungu hamuangalii kwa jicho la rahma. Man, yule mtu ambaye kwamba jarra thaubahu, anayeburuta guo lake, khuyalaa, kwa njia ya majivuno, anaburuta guo lake khuyalaa, kwa njia ya majivuno. Limeongezwa neno hili la khuyalaa katika hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akielezea ubaya wa kuburuta maguo, ubaya wa kuburuta maguo. Ndio maana wale wenzetu wanaojiita masalafi nguo zao zimevuka katika futi, wakishika hadithi kama hizo. Lakini Mtume sallallahu aliposema la yandhuru Allahu man jarra thaubahu, mwenye kuburuta nguo yake, Sayyidina Abu Bakari akasema, ya Rasulallah, mimi napenda nguo ndefu. Ndiyo Mtume akasema ili neno khuyalaa, man jarra thaubahu khuyalaa, anayeburuta nguo yake kwa majivuno. Majivuno, hata ukivaa nguo fupi, kama wewe umevaa kwa lengo la khuyalaa, bado utaingia katika makosa Kwa sababu hiyo itakuwa pia ni ria. Tumefahamiana? Kwa hivyo hadithi muttafaqun alaihi, man jarra thaubahu khuyalaa. Tumefahamiana? Hapendi hilo Mwenyezi Mungu. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha akala ahadukum, akila mmoja wenu, faliyakul biyaminihi, basi yale kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba, anapokunywa, faliyashrabu biyaminihi, anywe kwa mkono wake wa kulia. Hapa tuna maelezo kidogo yako hivi. Wakati mwingine tunakula mapochopocho, ushafahamu, tunakula mapochopocho, na wakati mwingine mtu mwingine akimega tonge mbili anywe maji. Sasa katika hali kama hii, akiambiwa anywe ale kwa mkono wa kulia, anywe kwa mkono wa kulia, asije akachukua gilasi ambayo wanatumia na wenzake akalikamata kwa mkono wa kulia, hali lile kono lenyewe limevururuka machuzi, ushafahamu, hatimaye lile gilasi liko vururu. Isiwe hivyo. Kwa dharura kama hiyo, gilasi anaweza akashika mkono wa kushoto akaibeba kwa mkono wa kulia, kuonyesha kwamba anao uhitaji ni mkono wa kulia. Lakini usafi ni kitu muhimu, sawa. Inna Allaha yuhibbul jamala, sio eh? Anapenda uzuri na usafi. Kwa hivyo Mtume anatuambia kwa mnasaba wa kula tu ale mtu kwa mkono wa kulia, kwa mnasaba wa kunywa tu anywe mtu kwa mkono wa kulia. Kwa nini? Fa inna shaitana yaakulu bishimalihi. Hapa tunatakiwa tupingane na sheitani Sheitani anakula kwa mkono wa kushoto, wa yashrabu bishimalihi, na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Wazungu wametengeneza kitu wanaita sijui kisu, sijui wanaita uma, sijui wanaita nini. Kwa namna walivyotengeneza wao, ili ule ni lazima kisu utakata kwa mshika kwa mkono wa kulia, utakata, utachukua ile nyama au nini kwa mkono wa kushoto. Wamefanya vile watovu wa adabu wale kutulazimisha tule kwa mkono wa kushoto, umefahamu? Alafu usipende kula kwa kijiko. Hata madaktari wanasema hivyo, usipende kula kwa kijiko. Kwa nini? Wanatuambia hapa katika kiganja cha mkono Mwenyezi Mungu hapa katengeneza mafuta. Hayo mafuta ukikishika chakula, kile chakula kinaanza kuchacha hapa mkononi kabla hujakila. Kwa hivyo kinapoingia huko tumboni, yale mashine ya kusaga yanakuwa hayana kazi ngumu kukisaga chakula kile. Lakini kama utakula kwa kijiko, kile chakula kinaingia bado hakikupata haya mafuta ya kukiharibu.
Kwa hivyo mtu mara anaweza akapata maradhi, matumbo na kadhalika, kwa sababu machakula yanakuwa magumu kusagika. Na ukitaka kuthibitisha, chezea chakula kwa kijiko, alafu chezea chakula kwa mkono, alafu viweke, kipi kitachacha kesho? Umefahamu eh? Ehe. Wayashrabu bishimali, shetani huyo. Wa an Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kul washrabu walbas watasaddaq ghairi sarafin wala makhila. Unaambiwa kula kwa nafasi kabisa, kula kilicho kizuri kabisa, washrab, kunywa kilicho kizuri, ili mradi kiwe cha halali eh? Walbas, vaa vaa. Sio lazima kila siku ukachukue kanzu ya mtumba tu ya shilingi 5,000 bwana. Mungu kakukirimu neema, nenda kachukue kanzu ya 150,000 2, na we vaa. Dini haijakataza we usivae vizuri. Yebo yebo tu mpaka inatoboka, maana yake ni na Mungu kashakupa neema, nenda katafute sandals huko 160,000 60,000 zipo, na we uvae. Siku ukirudi nyumbani, mama watoto wakae hivi mlangoni, bwana we, umefahamu eh? Unaanza kufunga bao kabla hujaingia katika uwanja. Dadeki fanya masara bwana. Kila siku wewe ukija kaa babu yake tu umezeeka. Vipi? Tafuta kanzu nzuri, tafuta shati nzuri, tafuta kiatu kizuri, tafuta fanya hivyo. Ukirudi na wewe uonekane kijana tu, una ndevu na mvi tu, lakini umependeza hizo. Wewe mvi zinampendeza mtu, lakini usha masara. Mtume anasema kul, kula. Mungu akikujalia kula vizuri, washrab, kunywa, kunywa vizuri, walbas, vaa, vaa vizuri, watasaddaq. Lakini Mungu akikujalia uwezo, toa na sadaka fi ghairi sarafin. Na hiyo sadaka usimwage mwage, kwa sababu Mungu akupa tena ikawa kila anayekuja hata akisema uongo basi min ghairi sarafin, usimwage mwage, wala makhila, wala usitoe kwa njia ya khuyala, kujionyesha watu tena wakujua, isiwe hivyo. Lakini kula, vaa, lala pazuri, jenga nyumba nzuri, hakuna uharamu katika hilo. Ushafahamu eh? Tusiusukumie Uislamu ikawa tuna kila siku vibanda vyetu kama vibanda vile vya mchela vile. Oh, ulisema na Uislamu bwana hapa, bwana hapa sisi tunapita tu. Ndio tunapita, lakini jenga pazuri. Umefahamu? Man harrama zinata Allahi akhrajahu liibadi. Ndio eh? Haya, tunasimama hapo. Wiki ijayo inshallah, babu albirru wassilati. Allahumma inna nas'aluka akhlaqan hasana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.